Viongozi wa G7 wanapanga kuelezea nia yao ya dhati katika mkutano kwa kutoa walau dozi bilioni 1 za chanjo ya virusi vya korona kwa nchi ambazo zinataabika kote duniani. Nusu ya dozi hizo zinatokea Marekani na dozi milioni 100 zitatolewa na Uingereza. Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wameelezea azma yao ya kushirikiana chanjo za COVID na kufungua mlango kwa mkutano huo wa viongozi unaofanyika Cornwall huko nchini Uingereza na kuzungumzia matarajio ya usambazaji chanjo kwa mataifa ya kipato cha chini na kipato cha kati.
While those doses don't exist today, and of course countries have an obligation to really accelerate the vaccination programs of their domestic populations, they have purchase contracts for more than they need.
Kwa vile dozi hizi hazipatikani kwa hivi sasa, kwa hakika nchi zina majukumu kwa kweli kuchochea program za chanjo kwa ajili ya wananchi wao. Wana mikataba ya kununua chanjo kuliko zile ambazo wanahitaji.
They need to negotiate now direct those surplus doses to countries in need.
Basi wanahitaji hivi sasa kuelekeza dozi hizo kwa nchi zenye shida.
This is the urgent thing that the G7 needs to agree.
Hili ni jambo la haraka sana ambalo G7 wanahitajika kukabiliana nalo.
Rais wa Marekani Joe Biden atatumia mkutano wake wa kwanza wa G7 hivi leo Ijumaa kusukuma moja ya sera zake za juu za kimataifa, mikataba ya kiwango cha chini cha kodi cha walau asilimia 15 kwa makampuni makubwa. Mawaziri wa fedha kutoka nchi saba tayari wameonyesha uungaji mkono wao kwa mpango huo wakati wa kikao kilichofanyika London mwishoni mwa wiki iliyopita.
Well, I'm delighted to announce that today, after years of discussion, G7 finance ministers have
China na changamoto za itikadi zimeonekana kuongezeka na inatarajiwa kuwa miongoni mwa masuala mazito yanayokabili viongozi wa G7 katika mkutano huo. Akipanga safari yake wiki iliyopita, Biden aliandika katika Washington Post, Marekani lazima iongoze dunia kwa msimamo wenye nguvu, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na harakati mbaya za serikali za China na Russia. Katika taarifa ya pamoja ya jana Alhamisi, Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson waliapa kuunga mkono uchunguzi zaidi kuhusiana na kiini kilipotokea COVID-19 ikiwemo nchini China. Khadija Riami, VOA, Washington.